Pombe haramu.
Kwingineko, mtazamaji, gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit amelaani vikali kisa ambapo mwanamume mmoja ameuawa kwa kudungwa kisu na wavamizi waliokuwa wakilenga kuiba eneo la Upper Hill mjini Maralal, kaunti ya Samburu. Gavana Lelelit ambaye amesema tayari juhudi za kuimarisha usalama zimeanza kwa kuweka taa zinazotumia nishati ya jua hususan maeneo yaliyo na giza ambayo wahalifu wanajificha. Kamanda wa polisi kaunti hiyo Dickens Njogu kwa upande wake amesema licha ya kuwepo kwa malalamishi kuhusu utendakazi wa polisi, idara ya usalama imeweka mikakati kabambe ya kudhibiti utovu wa usalama katika kaunti hiyo, akiahidi kwamba usalama utarejelea ama utaendelea kuimarishwa. Aidha, Njogu amesema ili kukabiliana na jinamizi la uhalifu, maafisa wa polisi sasa watashika doria katika maeneo yanayotajwa kuwa ngome za wahalifu.
That from today tutakuwa na patrol C town ikiongozwa na OCS na commander akisupervise, na pia mimi nitakuwa na lupiwa ndio nielewe vile inaendelea. So ile measures leo tumepitisha pamoja na viongozi hapa, I'm very confident that maneno itatulia hii town. We want to make sure that this is the last person mwenye ameibiwa hii town, mwenye ameumizwa hii town, mwenye ameuawa hii town. Hii town yetu is a very small town and we must make it very safe, very safe. Na nikiwa na commander hapa na OCS watafanya kazi mzuri, I'm sure we'll do well.
Sisi pande yetu ya polisi tutaimarisha zile patrols zenye zinatosha kufanya kwa hizo area, na tunaomba wananchi washirikiane na sisi. Polisi peke yake hawezi pata wahalifu mahali wako. Wahalifu wanaishi kwa watu, na hii watu wakitupea taarifa tutaweza kuwashika.
Huku taifa likiendeleza sera ya vyuo vya kiufundi, mpango huo unaendelea kuingiana na maono.